Baba, tunakushukuru kwa ajili ya wakati huu tena Mungu, tunapokuwa tunakwenda kulisikia neno lako. Asante kwa sababu Roho Mtakatifu wewe unakwenda kutusikilizisha neno hili likafanyike kuwa baraka kwa kila mmoja ambaye analisikia, katika jina lako Bwana Yesu, amen. Somo letu ambalo tunakwenda kulisikia leo ni chini ya kichwa kisemacho KUONEWA NA IBILISI. KUONEWA NA IBILISI. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari ule 38. Matendo 10:38. KUONEWA NA IBILISI. Maandiko yanasomeka hapo. Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Katika mistari hii tunaweza kuona hapa jinsi ambavyo Mungu aliweza kuponya watu wengi ambao walionewa na Ibilisi. Kumbe wanadamu tunaweza tukaonewa na Ibilisi. Ni vizuri tukapata maarifa na ufahamu wa kujua ni kwa namna gani Ibilisi anaweza akawaonea wanadamu, na mwanadamu anapokuwa ameonewa na Ibilisi, kitu gani kinatokea? Ni kwa namna gani au kwa njia ipi mwanadamu anaweza kuzuia asiweze kuonewa na Ibilisi? Na ikiwa mwanadamu ameonewa na Ibilisi, afanye nini? Bwana akatufundisha na kupata maarifa siku ya leo katika somo hili, katika jina la Yesu. Ibilisi ni nani? Pepo wabaya au shetani ana majina mengi sana, na kila jina linawakilisha utendaji wake wa namna fulani. Kwa hiyo shetani ndio huyo huyo anaitwa Ibilisi, mahali pengine anaitwa nyoka wa zamani, Mahali pengine anaitwa mkuu wa ulimwengu huu. Ni huyo huyo, naye anatenda kazi pamoja na malaika zake. Angalia kitabu kile cha Ufunuo Yohana sura 12 mstari wa 9. Ufunuo wa Yohana sura ile ya 12 na mstari ule wa 9. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Yule joka, huyu ndio nyoka yule yule ambaye tunasoma habari zake kwamba alimdanganya Hawa pale katika bustani Eden. Anaitwa nyoka, Shetani, nyoka wa zamani. Zamani zinazotajwa hapa ni zamani zile za Adamu na Hawa. Ndio huyo huyo nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote. Katika kazi zake ni pamoja na kudanganya watu, kuudanganya ulimwengu. Ni mojawapo ya kazi zake kubwa ambazo anazifanya. Na alimdanganya Adamu na Hawa pale katika bustani ya Eden. Akawauliza, ati Mungu amewakataza msile matunda bustani? Hawa akasema hapana, matunda bustanini tumeruhusiwa kula, isipokuwa matunda ya mti ulio katikati ya bustani wenye ujuzi wa mema na mabaya, huo tumeambiwa tusile tena tusiuguse. Nyoka akamwambia hapana, sio hivyo, hamtakufa.
Mungu anajua ya kwamba mkila matunda hayo ninyi nanyi mtafumbuliwa akili zenu, mtakuwa kama Mungu. Uongo huo ulikuwa ni uongo, ulikuwa ni udanganyifu. Angalia kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu. Njoo joka huyoyo, njoo shetani, njoo ibilisi huyoyo. Alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Huo ulikuwa ni uongo, ilikuwa ni udanganyifu. Na tayari Hawa akawa amedanganywa, akayaamini maneno ya Ibilisi, yeye audanganyaye ulimwengu wote, na tayari tatizo kubwa likaanza kuanzia pale, kwa sababu mwanadamu amekwenda kinyume na lile ambalo Mungu alimwambia. Waliagizwa wasile, na wakila matunda ya mti huo watakufa, na ndivyo ilivyotokea. Baada ya pale kifo kikawa kimeingia katikati ya maisha ya mwanadamu. Lakini sio hilo tu. Shetani baada ya kuwa amefukuzwa au ameondolewa mbinguni, maana ni yeye ambaye mwanzo alikuwa ni malaika mkuu Lusifa, mwenye sifa ya mng'ao kama nyota ya alfajiri. Mungu akamwondoa. Na sio kwamba aliondolewa hivi hivi, kulikuwa na vita juu mbinguni kati ya malaika ambao walikuwa na mtii Mungu na huyu shetani na malaika ambao walikuwa pamoja naye katika kumwasi Mungu. Hatimaye malaika wale wa Mungu wakiongozwa na Mikael wakatimua na kuwashinda jeshi lile la huyu Lusifa aliyeasi shetani pamoja na malaika zake ambao ni mapepo. Biblia inaeleza jinsi ambavyo jambo gani lilitokea baada ya mapepo hayo kutimuliwa mbinguni wakatupwa huku chini duniani. Pale pale Ufunuo sura 12 mstari wa 7, alafu tutaangalia mstari wa 12. Ufunuo wa Yohana sura 12 mstari wa 7 alafu 12. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Mstari ule tuanzie mstari wa 11 mpaka 12 sasa. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao wakupenda maisha yao atakufa. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Ana wakati mchache tu. Kwa hiyo shetani alishindwa katika hivi vita, akatupwa katika nchi na bahari, yani ni huku duniani. Shetani akatupwa huku tuliko. Alipotupwa huku tuliko, maandiko yanasema kwamba ana ghadhabu, ana hasira, ni mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu.
yani kabla ya kuhukumiwa tena na kutupwa katika ziwa la moto. Kwa hiyo wakati huu shetani ambao yuko duniani anaendelea kudanganya ulimwengu, umwasi Mungu, anauvuta ulimwengu wote uwe upande wake. Wanadamu wasimche Mungu, wala wasimtumikie Mungu, wala wasienende kwa kumtii Mungu, lakini wawe upande wa Ibilisi huyu aliye shetani, ambaye ni mwenye ghadhabu nyingi mno, akijua ya kuwa na wakati mchache kabla hajatupwa katika ziwa la moto, na kusudi lake ikiwezekana aweze kuangamia akiwa amewadanganya wanadamu wengi ambao wataendelea kuishi maisha yaliyo kinyume na Mungu katika dhambi, ili wote waangamizwe katika moto wa milele. Kwa sababu hiyo, baada ya shetani kushindwa vita ile juu mbinguni, akatupwa duniani. Duniani pamekuwa si mahali salama tena. Duniani pamekuwa si mahali salama tena, si mahali panapofaa kuishi, kwa sababu shetani ambaye ametupwa hapa akiwa na hasira na anajua kuwa na wakati mchache, ghadhabu yake hiyo anaimalizia kwa wanadamu. Ghadhabu yake aliyo nayo, hasira yake aliyo nayo. Sasa ole wa nchi na bahari, ole wetu wanadamu, maana huyu anataka kuwamaliza wanadamu kabisa katika maovu. Amekusudia kuwatesa wanadamu tangu wakati huu tukiwa hai, na tuteseke tena milele hata baada ya kutoka katika ulimwengu huu. Duniani sio mahali palipo salama tena. Isaya sura ya 24 mstari wa 4 mpaka wa 6. Kitabu cha Isaya sura 24 mstari wa 4 mpaka wa 6. Dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unadhoofika, unazimia, watu wa kwa dunia wanadhoofika. Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameliziasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele. Ndiyo sababu laana imeila dunia hii, na wanaoikaa wameonekana kuwa na hatia. Ndiyo sababu watu wanaoikaa dunia wameteketea, watu waliosalia wakawa wachache tu. Dunia inaomboleza, inazimia, si mahali tena palipo salama, kwa sababu mashetani yako hapa. Ibilisi wakati yuko hapa anawaonea wanadamu, watu wanateswa na huyu Ibilisi. Yeye ndiye ambaye anakuwa chanzo cha mateso mengi, na watu ambao wanatumikishwa kwa namna mbalimbali wamefanywa kuwa mateka naye, na tena wanadamu wamefanyika kuwa mawindo ya shetani. Isaya 42 mstari wa 22. Isaya 42 mstari wa 22. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoae, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Sasa kwa kifupi, mashetani yana uwezo kuliko wanadamu. Ili kwanza lazima tulielewe, lazima kwanza ili tulijue. Kwa uumbaji wake Mungu aliyoumba hapo tangu mwanzo, ambao aliwaumba malaika, hakuumba mashetani. Shetani amekuwa shetani baada ya kuasi. Lakini hawa walivyo Wameumbwa katika hali ya kuwa na uwezo zaidi yetu wanadamu, kwa sababu wao hawakuumbwa katika mwili, wao ni roho, sisi ni mwili, tumeumbwa katika mwili, vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kwa macho ya mwili hatuwaoni, wao ni roho, lakini wao kwa macho ya roho wanatuona sisi tulio mwili. Na ni shida kumshinda adui ambaye humuoni kwa macho, ni ngumu. Ndio maana wao wanakuwa na uwezo wa kutuzidi. Kwa sababu hiyo, Mungu aliona ya kwamba kuna kila sababu sisi tuweze kupata msaada wake ili tuweze kukabiliana na huyu shetani aliyeasi ambaye leo amekuwa ni chanzo cha mateso, lakini pia mpango wake wa kuweza kuwafanya wanadamu wote waangamie pamoja naye. Yeye huyo Mungu, kwa sababu anajua, anafahamu wanadamu tukiwa wenyewe hatuna uwezo wa kukabiliana naye. Amen. Hatuwezi kukabiliana na adui huyo ambaye hatumuoni kwa macho. Ndio maana kwake inakuwa ni rahisi kuwatesa wanadamu, kwake inakuwa ni rahisi kuwafanya mateka, kuwafanya kuwa mawindo na mambo mengi mabaya ambayo yanatupata wanadamu. Kwa sababu hiyo, wanadamu wengi, kasoro wachache sana wanaomjua Mungu, tumeangukia katika mtego huo. Tumeangukia katika mtego wa Ibilisi ambaye kwa uongo wake amekuwa akishawishi na ameweza kufanya hivyo kwamba mwanadamu hawezi kuishi maisha kama apendavyo mwenyewe pasipo maongozi ya Mungu. Mungu ambaye alikuwa ametuumba kwa utukufu wake, kwa mfano wake na kwa sura yake, ili tuweze kumwabudu yeye. Sivyo ilivyo kabisa sasa. Tumwabudu Mungu katika roho na kweli, sivyo ilivyo kabisa sasa. Shetani ambaye anaudanganya ulimwengu wote ameweza kuwadanganya wanadamu na tusiweze kumwabudu Mungu, tusiweze kumtii Mungu, tusiishi chini ya maongozi yake Mungu, na tuweze kufanya kwa namna nyingine tofauti kabisa, lakini sasa ikiwa ni kwa namna ya kumtumikia huyo shetani. Na huo umekuwa ndio mwanzo wa matatizo mengi ambayo yanatupata, kwa sababu adui ametudanganya na kutufanya tuishi maisha yaliyo kinyume na Mungu, tuishi maisha ya uovu, maisha ya dhambi kinyume na Mungu. Na ikionekana kama kufanya hivyo si tatizo, hakuna shida yoyote, lakini sio kweli. Hicho ndio chanzo cha mateso na matatizo na mambo mengi yatupatayo, kwa sababu Mungu ametuacha. Waraka wa kwanza Yohana sura 3 mstari wa 7 mpaka wa 8. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 8. Watoto wadogo, mtu asiwadanganye. Sikiza Biblia inavyosema. Mtu asifanye nini? Mtu asifanye nini? Mtu asiwadanganye. Atendaye haki yuna haki kama yeye alivyo na haki. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Ndio maana Yesu sasa, Mungu akamtuma Yesu aje duniani, aje atusaidie wanadamu ambao hatuna uwezo wa kukabiliana na shetani ambaye hatumuoni kwa macho, hatuna nguvu, hatuna uwezo wa kukabiliana naye. Mungu akamtuma Yesu aje atusaidie. Yeye alidhihirishwa ili kuja kuzivunja kazi za Ibilisi, na hizo kazi za Ibilisi zinavunjwa ili mimi na wewe tuwe salama, mimi na wewe tupate kupona, mimi na wewe Tuweze kumwabudu Mungu aliye hai katika jina la Yesu. Hakukuwa na ulazima wote wa Yesu kuja duniani, lakini Yesu alikuja duniani, alitumwa kuja duniani kuja kutusaidia sisi tusiokuwa na uwezo wa kukabiliana na huyu ibilisi ambaye alikuwa ameshuka duniani akiwa ni mwenye ghadhabu nyingi mno, na anajua ya kuwa ana wakati mchache kabla hajaingia katika hukumu yake ya milele. Na mpango wake anataka aende na wanadamu wote kwenye hukumu yake ya milele, kwa sababu Mungu hakuandaa wala hakukusudia kwamba jehanamu ya moto pawe ni mahali ambapo wanadamu watakwenda kuteswa. Biblia haisemi hivyo. Maandiko yanasema moto wa milele aliandaliwa nani? Shetani, sio mwanadamu. Moto wa milele aliandaliwa Shetani, lakini wanadamu tutakwenda katika moto huo, katika ghadhabu hiyo ya Mungu, kwa sababu sisi tunakuwa ni wafuasi wa Shetani badala ya kumwamini Mungu. Na kwa sababu tunamfuata huyo, atakapotupwa katika moto wa milele, wote ambao wameambatana na Shetani wao nao pia watatupwa katika moto huo. Angalia kitabu cha Mathayo. Mathayo sura 25 mstari wa 41. Mathayo sura 25 mstari wa 41. Kisha atawaambia wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Moto wa milele amewekewa nani? Amewekewa nani? Moto wa milele, ndugu zangu, aliwekewa Ibilisi na malaika zake. Mungu alikusudia maskani yake yawe pamoja na wanadamu milele. Amen. Maskani yake Mungu alikusudia iwe pamoja na wanadamu milele. Lakini sisi wanadamu wenyewe tunaukubali uongo wa Ibilisi, tunaukubali uongo wa Shetani. Na kama jinsi ambavyo Hawa alivyokuwa ameukubali uongo wa Shetani, akatupwa nje ya bustani ya Eden, akaambiwa tangu sasa mwanamume atakutawala na utazaa kwa uchungu. Adamu na yeye vivyo hivyo akatamkiwa maneno ya kwake mabaya ambayo yamekuwa chanzo cha mateso yanaendelea leo kwa sababu ya kuuamini uongo wa Ibilisi. Na vivyo hivyo hata nyakati tulizo nazo, tukiendelea kuuamini uongo wa Ibilisi, hatuwezi kuziona baraka za Mungu, hatuwezi kupokea mema kutoka kwa Mungu. Na mwisho wake huyo Ibilisi tunayemwamini, huyo shetani tunayemfuata, atakapotupwa katika huo moto milele, wale wote waliokuwa wafuasi na kuamini uongo wake watatupwa pamoja naye. Tuangalie Yohana sura ya 8 mstari wa 44. Kitabu cha Yohana sura ile ya 8 na mstari ule wa 44. Yesu hapo alikuwa anawaambia wale ambao walikuwa hawamwamini, Wayahudi ambao walikuwa hawamwamini, akawa anawaeleza hapo, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala kusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo, husema iliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo. Kwa hiyo wale wote waliomwamini au wale wote walio wafuasi wake wanaitwa ni watoto wa Ibilisi. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, ni wa baba yenu Ibilisi. Maana yake ni nini? Mungu anapotuangalia duniani leo, wale wote wenye dhambi anawaita ni watoto wa Ibilisi. Wale wote waliomwamini Kristo, wametubu dhambi zao, wameokoka, hao wanaitwa ni watoto wa Mungu. Amen. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 3, mstari ule wa 8 mpaka mstari wa 10. Waraka wa kwanza Yohana sura ile ya 3 mstari ule wa 8 mpaka mstari ule wa 10. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Amen. Watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Kwa hiyo hivi ndivyo Mungu anavyotuangalia kutoka juu mbinguni. Namna yoyote ile ya kutokuyatenda mapenzi ya Mungu, ya kutokumwamini Mungu, kutomwamini Kristo, na kutubu dhambi zetu na kuziacha, Mungu anatuhesabu sisi ya kuwa ni watoto wa Ibilisi. Na Ibilisi atakapotupwa katika hukumu yake milele, watoto wake wale waliomwamini, wale waliokuwa wanamtumikia, wale waliomkataa Yesu watatupwa pamoja naye katika moto wa milele. Na hili ndilo ambalo tunaliona hata katika maandiko. Watu wote ambao walikuwa hawako tayari kumwamini Mungu, hawakuwa tayari kuacha maovu, hawakuwa tayari kuokolewa. Utaweza kuona katika Biblia jinsi ambavyo maadui zao walikuwa na uwezo wa kuwateka, walikuwa wanawatesa na kuwatumikisha, kwa sababu Mungu alikuwa hawatetei wanadamu wa namna hiyo. Na ndivyo ilivyo hata leo. Mungu hawatetei watu walio waovu ambao hawako tayari kumwamini Yesu. Wana wa Israeli mara nyingi walichukuliwa mateka, mara nyingi walikuwa wanateswa na kutumikishwa na maadui zao, walikuwa wanapata madhara mabaya sana pale ambapo walikuwa wanaacha au wanageuka na kumwacha Mungu, walikuwa wanapatwa na mambo mabaya sana. Angalia Ezekiel sura ile ya 39. Kitabu cha Ezekiel sura ya 39 mstari wa 23 mpaka 24. Kitabu cha Ezekiel sura ya 39 mstari wa 23 mpaka 24. Nao mataifa watajua ya kuwa nyumba ya Israeli walihamishwa na kwenda kifungoni kwa sababu ya uovu wao, kwa sababu waliniasi, nami nikawaficha uso wangu. Basi nikawatia katika mikono ya adui zao, nao wakaanguka kwa upanga wote pia. Kwa kadiri ya uchafu wao, kwa kadiri ya makosa yao, ndivyo nilivyowatenda, nami nikawaficha uso wangu. Waweza kumsikia Mungu. Hawa ni watu ambao walikuwa wamefundishwa na wanajua wajibu wao, lakini kuna wakati walikuwa wanakengeuka, wanamwacha Mungu, wanageukia mambo mengine. Walikuwa hawabaki salama, mabaya yalikuwa yanawajia, na ndivyo ilivyo hata nyakati tulizo nazo. Yeremia sura 25. Yeremia sura 25 mstari wa 6 mpaka mstari wa 11. Yeremia 25 mstari wa 6 mpaka 11. Wala msifuate miungu mingine ili kuwatumikia na kuwasujudia, wala msinikasirishe kwa kazi ya mikono yenu, basi mimi sitawadhuru ninyi kwa dhara lolote. Huyo ni Mungu anawaambia wana wa Israeli, watu wake. Lakini ninyi hamkunisikiliza, asema Bwana, ili mnikasirishe kwa kazi ya mikono yenu na kujidhuru nafsi zenu. Basi Bwana wa majeshi asema hivi, kwa kuwa hamkuyasikiliza maneno yangu, angalieni, nitawapeleka watu na kuzitwaa jamaa zote za upande wa kaskazini, asema Bwana, nami nitatuma ujumbe kwa Nebukadreza mfalme wa Babeli, mtumishi wangu, nami nitawaleta juu ya nchi hii na juu yao wakao ndani yake, na juu ya mataifa haya yote yaliyopo pande zote, nami nitawaangamiza kabisa na kuwafanya kitu cha kushangaza na kitu cha kuzomewa, ukiwa wa daima. Tena nitawaondolea sauti ya kicheko na sauti ya furaha, sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi, sauti ya mawe ya kusagia na nuru ya mishumaa. Na nchi hii yote pia itakuwa ukiwa na kitu cha kushangaza, nayo mataifa haya watamtumikia mfalme wa Babeli miaka 70. Hebu angalia jinsi ambavyo Mungu alichukizwa na Waisraeli mpaka anasema atawaondolea sauti ya kicheko. Yaani hakutakuwa na kufurahi tena, itakuwa ni kuteseka. Sauti ya kicheko, sauti ya furaha, sauti ya bwana harusi, mambo yale yote yaliyowapa furaha na amani, Mungu akasema atawaondolea kwa sababu hawakutaka kuisikiza sauti yake. Lakini sio hilo tu, wakati mwingine tena tunaona jinsi ambavyo wana wa Israeli walitenda yaliyo maovu, wakamwacha Bwana, ukawa mlango kwao wa kusumbuliwa na kuonewa na Wafilisti na Waamori. Ukawa ni mlango kwa sababu wamemwacha Mungu. Kitabu cha Waamuzi sura ya 10 mstari wa 6 mpaka mstari wa 10. Kitabu cha Waamuzi sura ya 10 mstari wa 6 mpaka mstari ule wa 10. Kisha wana wa Israeli walifanya tena yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana, wakawatumikia Mabaali na Maashtoreti na miungu ya Shamu na miungu ya Sidoni na miungu ya Moabu na miungu ya wana wa Amoni na miungu ya Wafilisti. Nao wakamwacha Bwana wala hawakumtumikia yeye. Hasira ya Bwana ziliwaka juu ya Israeli, akawauza na kuwaua mikononi mwa Wafilisti na mikononi mwa wana wa Amoni. Nao wakawasumbua na kuwaonea wana wa Israeli mwaka huo. Waliwaonea wana wa Israeli wote waliokuwa ng'ambo ya pili Yordani, katika nchi ya Waamori iliyoko huko Gileadi, muda wa miaka 18. Wana wa Amoni nao wakavuka Yordani ili wapigane na Yuda na kupigana na Benyamini na nyumba ya Efraimu. Basi hivyo Israeli walikuwa wanasumbuliwa sana. Ndipo wana wa Israeli wakamlilia Bwana wakisema, sisi tumekufanyia dhambi kwa sababu tumemwacha Mungu wetu na kuyatumikia Mabaali. Ukawa ndio mwanzo wa kuonewa na Ibilisi. Kwa hiyo tunaweza kuona jinsi ambavyo Ibilisi hawezi kupata mlango wa kuwaonea watu wa Mungu kama watu wa Mungu wao wenyewe hawajafanya dhambi. Hakuna namna, haiwezekani. Haiwezekani. Mahali pengine tena walikuwa wanamlilia Mungu, lakini Mungu akawaambia, mnanililia nini? Mnanililia ninyi ambao mmefanya uovu mkubwa. Yeremia 30:15. Yeremia kitabu cha 30 mstari ule wa 15. Mbona unanililia maumivu yako? Hayaponyeki maumivu yako kwa sababu ya ukubwa wa uovu wako, kwa sababu ya dhambi zako zimeongezeka, nimekutenda haya. Maandiko yako wazi hapa.
Kwamba mambo yale ambayo yalikuwa yanawatesa watu wakawa wanalia, majibu ya Mungu, maumivu yako hayaponyeki kwa sababu ya ukubwa wa uovu wako, ndio maana nimekutenda haya. Kwa hiyo dhambi ambayo chanzo chake ni Ibilisi, yeye ambaye anatudanganya na kutuonyesha kama dhambi ni jambo lililo zuri sana, kumbe anatafuta mlango wa kututesa, anatafuta mlango wa kupita na kututumikisha. Na wanadamu kama tungalikuwa ni watu tunaomcha Bwana na kukaa katika neno lake na maagizo yake, kwa hakika shetani asingaliweza kupata nafasi ya kumtesa wa yeyote yule. Amen. Ndio maana tunaweza kuona wakati ule alipojaribu kumwendea Ayubu aliyekuwa mcha Mungu, mtu mwelekevu, mkamilifu, mwenye kuepukana na maovu, shetani alipojaribu kwenda kwa Ayubu, alikutana na ukigo, alikutana na ulinzi, alikutana na ngome ambayo alishindwa kuipenya, na yeye mwenyewe akakiri, akasema, huyo Ayubu hukumzingira wewe kwa ukigo pande zote, na nyumba yake na vitu vyake umeviongeza, umembariki huyu mtu. Ni kweli, kwa sababu Ayubu alikuwa ni mcha Mungu, mtu mwenye kuepukana na uovu. Mashetani, iwe ni wachawi, yawe ni majini, yawe ni mapepo, wawe ni wamejikusanya kwa namna yoyote ile, wasingaliweza kupenya kwa Ayubu. Hawawezi kupenya kwa mcha Mungu. Hawawezi kupenya kwa mtu ambaye anaye Mungu. Ulinzi wa Mungu una uwezo wa juu sana kuliko uwezo alio nao shetani. Kumbuka, shetani ni Mungu mwenyewe alimuumba mwanzo akiwa malaika. Amen. Yeye ni kiumbe tu. Ni kiumbe tu. Ndio maana shetani anapojaribu kufanya vita na Mungu, Mungu hawezi kupigana naye. Anatuma malaika zake akina Mikaeli. Kwa sababu Mungu yeye ana uwezo wa kutamka neno moja na shetani akafutika asiwepo kabisa. Kile kilichokuwepo kisiwepo tena. Amen. Lakini anataka tu kumuonyesha uwezo kwamba wewe nimekuumba, huwezi kufanya vita na mimi. Sasa namchukua mwingine niliyemuumba kama wewe, alafu atakupiga huyo. Mimi niko pembeni naangalia. Kwa hiyo anampa uwezo Mikaeli na jeshi lake, wanakwenda kufanya vita na Ibilisi na malaika zake, alafu wanapigwa, wanafukuzwa. Yeye aliyetuumba anao uwezo wa kutupa nguvu, anao uwezo wa kutupa msaada, tukaweza kuwashinda maadui zetu, kwa sababu anajua adui tunayepambana naye ambaye alimuumba yeye mwenyewe, uwezo wake unaishia wapi. Mungu anatupa uwezo wa zaidi ya yule adui, na tunashinda na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu. Amen. Amen. Ndio maana ukiwa na Mungu, ukiokoka, ukiwa na Yesu, huna sababu ya kuogopa maadui zako. Hao maadui wameumbwa na Mungu. Hao maadui wanajua uwezo, huyo Mungu anajua uwezo maadui hao unaishia wapi. Yeye anakupa ziada kidogo tu, adui zako chali kule, hawawezi kuinuka, wamepigwa, kwa sababu wewe ndani yako yuko Mungu mwenye nguvu katika jina la Yesu. Ndio maana huna sababu ya kuogopa majini, huna sababu ya kuogopa mapepo, huna sababu ya kuogopa wachawi. Mungu yeye anawekeza uwezo wake ndani yetu ambao wachawi na majini na maadui zetu hawawezi kushindana na Mungu ambaye yuko ndani yetu katika jina la Yesu. Amen. Amen. Lakini ni pale ambapo sisi tunakuwa ni wacha Mungu. Ndio maana hata majira yale na wakati ule ambapo ugonjwa wa corona au magonjwa yoyote ambayo yanafisha watu yalikuja, watu walianza kuhangaika. Watu walianza kuhangaika. Zile ni kazi za adui. Zile ni kazi za adui. Na kama ni kazi za adui, sisi tulio watu wa Mungu hatuna sababu ya kubabaika. Hatuna sababu ya kuwa waoga, kwa sababu uwezo wowote ule wa adui hauwezi kuwa zaidi ya uwezo wa Mungu.
Sisi tunapoliitia jina la Yesu, yeye anasema kila goti litapigwa mbele zake na kila ulimi utakiri ya kwamba Kristo ni Bwana. Kwa hiyo ugonjwa wowote ule, chochote kile, tunapoliitia jina la Yesu lazima kipige goti mbele zetu, kinapiga goti mbele zetu. Iwe ni korona, kwa jina la Yesu korona inapiga goti mbele za Kristo. Maana si sisi bali ni Kristo aliyoko ndani yetu katika jina la Yesu. Amen. Ndio. Kwa hiyo wakati wote ule unapokuwa unaomba, ujue kwamba unamuomba yeye mwenye mamlaka, unamuomba yeye aliyeumba mbingu na nchi, unamuomba yeye aliye juu ya yote. Huyo ana uwezo wa kukufanyia matakwa yako dhidi ya adui yeyote anayekabiliana na wewe. Wewe amini tu, usiangalie uwezo alio nao adui, angalia uwezo alio nao Mungu wetu. Angalia uwezo alio nao Yesu. Angalia uwezo alio nao Yesu. Huo uwezo alio nao Yesu ambaye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, hakuna mwingine kama yeye. Hakuna wa kufanana naye. Hakuna kufanana naye. Ndio maana tatizo ulilo nalo ni tatizo dogo sana mbele za Mungu wetu. Tatizo lako ni dogo sana mbele za Yesu aliyetuokoa. Tatizo lako ni dogo sana mbele za Yesu aliye Alfa na Omega. Huna sababu ya kubabaika. Unapoliitia jina lake, uchue jina hilo ni jina la kipekee, ni jina maalum, ni jina lipitalo majina yote, ni jina lenye uwezo na nguvu za ajabu. Yaani hilo uo unalijua na kuliamini, na namna hiyo utawaona adui zako wakisambaratika mbele zako katika jina la Yesu. Ndio maana Yesu mwenyewe alipokuwa duniani, kokote kule alikokwenda, kokote kule alikopita, kazi za ibilisi ziliharibiwa. Kokote kule, kama ninavyo maandiko kwamba naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Oh, na sisi Bwana yuko pamoja na sisi. Bwana yuko pamoja na sisi. Akasema nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa. Huna sababu ya kuwa na mashaka. Unajua adui leo anapata nafasi na akaendelea kuwaonea walokole kwa sababu walokole hawajui maandiko. Walokole hawajifunzi Biblia. Walokole watafakari maneno ya Mungu. Mtu aliyeokoka mwenye kuyatafakari maneno ya Mungu atajua ya kwamba Yesu aliye naye ni mkuu kuliko mkuu mwingine yeyote ulimwenguni hapa, katika jina la Yesu. Maana yeye amejitaja kwamba ni mwenye mamlaka yote juu mbinguni, duniani na chini ya nchi, katika jina la Yesu. Sasa huyu mwingine ambaye anaweza kuja kukutisha wewe ni nani? Ni nani? Lakini shida ni kwamba tunakosa kuwa na imani, na usipokuwa na imani Mungu hakutetei. Hakutetei. Biblia inasema kwamba pasipo imani haiwezekani kufanya nini? Kumpendeza Mungu. Lazima uwe na imani wewe mwenyewe. Kwa hiyo kuna wengine ambao mnaonewa hapa, tatizo lenu hamna imani. Petro akamwona Yesu anatembea juu ya bahari, akamwambia, ikiwa ni wewe Bwana, niamuru na mimi nije nitembee. Akaambia, njoo tembea. Petro akaanza kutembea juu ya maji. Maandiko yanasema kwamba alipouona upepo akaogopa. Unaogopa upepo wakati Yesu yuko hapa? Tayari umeshamshusha Yesu, umeuinua pepo. Ndio maana yake. Ukiwa na Yesu hutakiwi kuogopa kabisa, hata kama simba anakuja, watakiwa utulie tu, Yesu yuko hapa. Yaani unatakiwa uwe baridi kwamba we simba, we nguruma tu hapa, ufanye lolote katika jina la Yesu. Amen. Hivyo ndivyo ilivyokuwa kina Danieli. Danieli anaambiwa utatupwa katika tundu la simba mwenye njaa. Sio mmoja, walikuwa wengi. Simba wenye njaa wanaachwa na njaa siku kadhaa. Waambia utatupwa katika tundu la simba. Akasema huyo Mungu ninayemtumikia ataniokoa nao simba.
Lakini siwezi kuiabudu sanamu uliyosimamisha. Wakamchukua wakamrusha kwenye shimo mle. Daniel akajua kwamba siko mwenyewe, niko na nani? Niko na nani? Wale simba wanaangalia namna hii, wana hii nyama ya safari hii nyama gani? Kwanza nyama hii sio nyama, sio nyama hii. Kwa hiyo wakawa wamekaa tu hivi wanaangalia. Biblia inasema kwamba Mungu alituma malaika wakaenda wakafunga makanwa ya wale simba. Unaelewa? Unaona ni simba lakini wameshughulikiwa kwa sababu yuko mtu mmoja maalum hapa, mcha Bwana, ambaye yuko hapa, hawezi kuliwa na simba. Hawezi kuliwa na simba. Na simba wanamwakilisha nani? Shetani. Wanamwakilisha shetani. Shetani kama simba ngurumaye anafanya nini? Anazunguka zunguka akitafuta mtu wa kumeza. Kwa hiyo haikuwezekana kwa Daniel, wala haikuwezekana ule moto ukawateketeza wale vijana. Wale vijana watu walimwamini Mungu. Hilo ndilo jambo ambalo leo linakosekana. Watu wa Mungu wakisikia tu bati huko zina pa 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 tayari. Huko wameshaanza kuogopa, huko wanaanza sio kuita sio nani. Wewe lala usingizi, aliye pamoja nawe ni mkuu kuliko hao wanaogonga bati huko juu, katika jina la Yesu. Wanagonga bati ba, nyinyi kwa nini ugonge bati? Shuka hapa nilipo. Usigonge bati huko nje. Kama unaweza njoo hapa nilipo nikuone kwa macho. Hauko peke yako, hawawezi kuja. Hauko mwenyewe, hawawezi kuja. Amen. Sasa wenzetu ndivyo ilivyokuwa, walikuwa ni watu ambao walikuwa wanamwamini Mungu. Sasa shetani anachofanya, anakujia na uongo, anakujia na vitisho, ili ukikubali, ukiingia kwenye huo mtego, tayari unakuwa umemkosa Mungu, ule ulinzi unakuwa hauko tena, unakuwa umefungua mlango na ni rahisi sana kushambuliwa baada ya hapo. Biblia inaeleza jinsi ambavyo wana wa Israeli wakati mmoja walikuwa wameokolewa, lakini baada ya kuokolewa wao wenyewe tena wakarudi nyuma, wakaanza kutumikia uovu ule ule ambao walikuwa wameokolewa nao, wakaanza kufanya tena dhambi. Mungu akawaacha. Unajua, unaweza ukaokoka vizuri kabisa kabisa, mtu wa Mungu, lakini kadiri unavyoendelea ukarudi nyuma, ukirudi nyuma Mungu anakuacha, na ukiachwa mwenyewe huwezi kuwa salama tena. Angalia Waamuzi, kitabu cha Waamuzi sura ya 10 mstari wa 11 mpaka 14. Kitabu kile cha Waamuzi sura ya 10. Mtu wa Mungu, usirudi nyuma, usimpe nafasi ibilisi kama maandiko yanavyosema. Kitabu cha Waamuzi sura ya 10 mstari wa 11 mpaka mstari ule wa 14. Naye Bwana akawaambia wana wa Israeli, je, sikuwaokoa ninyi na hao wa Misri na Waamori na wana wa Amoni na Wafilisti? Je, sikuwaokoa ninyi hao wa Sidoni nao na Waamaleki na Wamaoni waliwaonea, nanyi mlinililia, nami niliwaokoa na mikono yao. Nami niliwaokoa na mikono yao, lakini mmeniacha mimi na kuitumikia miungu mingine. Basi kwa ajili ya hayo mimi sitawaokoa tena. Haya, endeni mkaililie hiyo miungu mlioichagua, na hiyo iwaokoe wakati wa kusumbuliwa kwenu. Unaweza kuona waliokolewa wakawa salama, wakarudi tena kutumikia hiyo miungu. Hasa Mungu anasema na yeye anawaacha waiendee hiyo hiyo miungu waliochagua iwaokoe katika hayo. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo kuna wakati ambao Mungu anaweza kutuacha ikiwa Ameona sisi tumegeukia miungu mingine na tukamwacha yeye. Maandiko yanasema kwamba wala tusimpe nafasi Ibilisi. Amen. Usimpe Ibilisi nafasi. Usimwache Mungu. Usiugeukie uovu tena. Maana Bwana anasema kwamba jambo hilo litakuwa tanzi kwako, litakutumikisha. Ukiliendea hilo jambo ukamwacha Mungu, anasema itakuwa tanzi kwako. Angalia Kutoka sura 23 mstari 32 mpaka 33. Kutoka 23 mstari 32 mpaka 33. Usifanye maagano pamoja nao wala pamoja na miungu yao, wasikae katika nchi yako, wasije wakakufanya kunitendea mimi dhambi. Kwa sababu ukiitumikia miungu yao, jambo hili halikosi, litakuwa ni tanzi kwako. Tanzi ni mateso ambayo utakuwa unaomba hayatoki, unazungushana nayo hayatoki. Tayari ile miungu iliyoiendea imepata nafasi, imepata nafasi. Kwa hiyo tunatakiwa kufahamu ya kwamba Mungu yeye kwetu huwa anakuwa ngome pale ambapo wapo waliotuonea, lakini si kwa sisi kukusudia. Kuna wakati ambao tunakuwa tu kwa sababu hatuna maarifa au mambo ambayo tumekuwa nayo kabla tujamjua Mungu yamekuwa chanzo, malango ambayo yamefunguka, iwe ni nguvu za giza, iwe ni mambo ambayo tuliyaendea zamani. Mungu kwetu ni ngome, ni ngome ya kukimbilia wakati wa shida. Unaonewa na ibilisi kwa magonjwa, unaonewa na ibilisi katika maeneo mbalimbali, katika familia yako kuna mateso mbalimbali, kuna mambo mbalimbali ambayo yanakusumbua, yanakufanya unakosa amani, huna furaha. Huenda ni nyumba, ni ndoa, ni kazi, maisha haya ambayo yana masumbufu mengi. Mungu kwetu anatakiwa kuwa ngome, lakini anapokuwa ngome Mungu wetu, lazima ujihakikishe wewe mwenyewe kwamba hakuna mlango unaompa nafasi ibilisi kukaa na kukuonea na kukufanya kuwa mateka na kukutumikisha katika maisha yako au katika jambo lile ambalo linakusumbua. Zaburi sura 9 mstari wa 9. Zaburi 9 mstari wa 9. Bwana atakuwa ngome kwake aliyeonewa, naam, ngome kwa nyakati za shida. Mungu anatakiwa awe ngome kwetu, na hawezi kuwa ngome Mungu katika maisha yetu kama bado sisi hatujajitakasa. Hujawa radhi Yesu awe Bwana na Mwokozi, akusamehe makosa yako, akusafishe, aondoshe ile milango ambayo imemfanya ibilisi akuchukue mateka, aondoshe vile vivutio ambavyo vimesababisha mapepo yamekuja kuweka makazi kwako. Lazima uwe radhi, utakaswe kwa damu ya Yesu, usafishwe, dhambi zako ziondolewe. Wewe mwenyewe umpe Yesu maisha. Maana Yesu anawezaje kukupigania wakati bado uko mikononi mwa ibilisi? Bado umeamua kumtumikia ibilisi? Maana tunachokichagua ndicho tunachokipata. Amen. Maandiko yanasema kwamba yeye anatusamehe dhambi zetu zote na ndipo anapotuponya magonjwa yetu yote au kutuondolea shida zetu zote zingine. Zaburi ile ya 103 mstari ule wa 3. Kuna jambo linaloanza alafu kuna lingine linafuata. Zaburi 103 mstari wa 3. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Kwa nini? Yuko anayetuonea, yuko aliye chanzo cha mateso. Kwa hiyo kwanza tuna surrender kwa Yesu kwamba tumetenda dhambi, tumempa nafasi ibilisi, Yesu atusamehe, tunajitoa kwake.
Baada ya hapo ndipo uponyaji, ndipo kufunguliwa, ndipo kuwekwa huru kunapotokea. Watu wengi kwa kukosa maarifa haya wamekuwa wakihitaji kufunguliwa, wakihitaji kuponywa, wakihitaji kutolewa katika mateso na katika uteka wao, kabla ya kuhakikisha kwamba yule aliyewatesa kwanza wanamkatalia matakwa yake, ambaye ni Ibilisi, ni Shetani. Amen. Lazima kwanza yule Ibilisi mwenye kututesa tumwambie hana nafasi tena katika maisha yetu, lakini sasa tunakugeukia wewe Yesu. Wewe ndio mwema, wewe ndiye ambaye ulidhihirishwa ili kuzivunja kazi za Ibilisi kwenye maisha yangu. Wewe Yesu ndiye uliyekuja kama mponyaji. Wewe Yesu ndiye uliyekuja kama mwokozi na mkombozi. Wewe ndiye ambaye umekuja kunisaidia. Kwa hiyo tuwe tayari kumpa huyo Yesu maisha yetu. Amen. Amen. Sasa ndipo yeye kwa mamlaka aliyonayo anapoweza kufanyika kuwa msaada kwenye maisha yetu, kwa sababu sisi wenyewe tumehiari, tumekuwa tayari, kwa sababu yeye alikuja kuzivunja kazi za Ibilisi. Na kazi za Ibilisi ambazo zinavunjwa katika maisha yetu, kazi ya kwanza ni kuzivunja dhambi. Amen. Kwanza anashughulika kuzivunja dhambi zilizo mlango zinazompa shetani kibali na leseni ya kututumikisha na kututesa kwa mateso mbalimbali. Alafu baada ya kuzivunja dhambi ndipo anapoanza kuzivunja kazi zingine zozote zilizopandwa katika maisha ya mtu huyo ambaye anahitaji msaada wa Yesu. Amen. Na sio hilo tu, wewe ambaye tayari uko kwenye imani, angalia sana maisha yako, jiangalie sana nafsi yako. Usiwe mtu ambaye unafungua milango. Usifungue mlango. Nimekuwa nikiwaona watu walioko kwenye imani wanafungua milango, na sijui ni kwa kujua au kutokujua, sijui. Wanafungua milango na baada ya hapo, yani uharibifu ni lazima, hakuna njia nyingine. Shetani akiingia hawezi kukuacha salama, na utakuja wakati mwingine kustuka wakati tayari umeshapata madhara, umeshapata hasara. Lakini itupasavyo watu wa Mungu ni lazima tujue ya kwamba mlango unaompa nafasi Ibilisi kuharibu maisha yetu, kutuletea mateso, kututumikisha kwa namna nyingi mbalimbali, mlango huo si mwingine bali ni dhambi. Ni dhambi. Kwa hiyo mtu wa Mungu anatakiwa ajilinde na dhambi, ajilinde na maovu. Biblia inasema kwamba wala yule mwovu hawezi kukugusa. Na ndio maana mwovu hakuweza kumgusa Ayubu. Ayubu ni mtu ambaye alikuwa anajilinda na dhambi. Biblia inasema kwamba alikuwa anajiepusha na maovu, na ndivyo itupasavyo sisi hata leo. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 18. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 na mstari ule wa 18. Twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Haleluya. Haleluya. Hujilinda wala yule mwovu hamgusi. Kwa hiyo sisi tunayo nafasi ya kuweza kujilinda na maovu, na kwa namna hiyo yule mwovu hawezi kutugusa, hawezi kupata mlango wa kuingilia, hawezi kupata mahali pa kuingilia, na namna hiyo hana uwezo wa kutuonea. Lakini kinyume chake, ile mamlaka na amri tuliyopewa na Yesu ya kukanyaga nyoka na nge, hiyo ndio tutaitumia kwa ajili ya kuwafungua wengine. Tutakutana na watu wengine ambao kwenye vifungo, wengine ambao wanatumikishwa na nguvu za giza, wengine ambao mashetani na mapepo wameharibu maisha yao, kwa sababu sisi ni watu ambao ndani yetu yuko Kristo na sisi tuko ndani ya Kristo. Tumepewa amri ya kukanyaga namna hiyo, tumeambiwa tutoe pepo, tuponye magonjwa, tuponye wenye ukoma. Tumepewa bure, tunatoa bure. Tutapita kila mahali na kueleza watu habari njema za Kristo na kuambia njoni kwa Yesu mponywe.
Njoni kwa Yesu mfunguliwe. Njoni kwa Yesu mwekwe huru. Lakini sio hilo tu. Mtumishi yeyote wa Mungu, mtumishi yeyote wa Mungu ambaye anafanya huduma ya maombezi, anaombea watu, lazima atazifunua siri hizi, kwamba ikiwa ni mtu aliyetumwa na Mungu atawaeleza watu kwamba wewe unateswa kwa sababu umefungua milango kwa ibilisi kwenye maisha yako, umemfungulia shetani milango, na ili uponywe katika hatua ya kwanza, huyu Kristo ambaye amekuja kuzivunja kazi za ibilisi, amekuja kuziharibu kazi za ibilisi kwenye maisha yetu, ni pamoja na kuvunja hiyo milango ambayo adui anaitumia, ambayo ni dhambi. Kwa hiyo watu wataelekezwa jinsi wapasavyo kumwamini Kristo na kutubu dhambi zao, ili ifungwe ile milango ambayo adui anaitumia, ili hata wakiponywa matatizo yale yasiwarejee tena katika jina la Yesu. Amen. Lakini wako watu ambao siwaelewi kwamba watu hao wanahubiri injili gani, ambao wanakuja na kuambia watu kwamba yeye kazi yake ni kuwaombea watu, lakini kila mtu abaki na imani yake, kila mtu abaki kama alivyo. Yeye anaombea tu na cha kuombea hapa, wewe unaondoka unarudi kule ulikotoka. Moja kwa moja mtu huyo hakutumwa na Mungu. Huyo hakutumwa na Mungu. Aliyetumwa na Mungu lazima awaeleze watu habari ya kusamehewa dhambi zao na habari ya kuponywa magonjwa yao. Mambo haya mawili yanaambatana. Mambo haya mawili yanaambatana. Habari ya kusamehewa dhambi zao ili milango ya ibilisi iweze kufungwa, ili watu waweze kumpokea Kristo, ili watu wapate na uzima wa milele, na habari ya kuponywa magonjwa yao walio nayo katika jina la Yesu. Amen. Amen. Ukifika mahali pa namna hiyo na unasikia mtu huyu anahubiri habari hizi, unajua huyu ni mtumishi wa Mungu wa kweli katika jina la Yesu. Amen. Lakini huyu mtu asema mimi kazi yangu ni kuombea tu wagonjwa. Kwa hiyo anakuombea na dhambi zako, anakuombea na vifungo vyako, anakuombea hivi. Huyu ni mwongo. Ni mtumishi wa yule audanganyaye ulimwengu. Ni mtumishi wa yule ambaye ni mwongo na baba wa huo. Na anakupaka mafuta kwa mgongo wa chupa, lakini hakuna chochote ulichokipokea hapo, ni uongo ule ule wa ibilisi. Nasi hatuna budi kujaa maarifa haya na ufahamu ili tuzijue kazi za ibilisi katika nyakati za kumalizia. Amen. Kwa sababu hiyo, huna sababu ya kuendelea kuonewa na ibilisi. Hatuna sababu ya kuendelea kuonewa na ibilisi katika eneo liwalo lolote lile, kwa sababu Kristo alidhihirishwa ili azivunje kazi za ibilisi. Nasi tumepata maarifa, tumejawa na ufahamu, tunajua kusudi la Mungu na mpango wa Mungu kwamba huyu Yesu alikuja kuziharibu, alikuja kuziharibu kazi za ibilisi. Kwa nini uishi katikati ya kazi za ibilisi? Kwa nini utumikishwe na kazi za ibilisi? Kwa nini unaonewa na ibilisi? Kwa nini uteseke na ibilisi? Kwa nini akufanye kuwa mateka? Kwa nini akutumikishe? Siku ya leo toka katika kuonewa na ibilisi. Siku ya leo usiendelee kuonewa na ibilisi. Sikiliza, unajua wengi tunakosa maarifa. Unapojifunza somo kama hili, lifanyie kazi kivitendo. Amen. Yaani hivi tulivyo hapa, ninyi ambao kuna sehemu ibilisi anawaonea, neno hili analisikia vizuri sana na anaelewa kabisa kwamba anachozungumza mtumishi pale ni kweli kabisa, lakini huyu mtu nitahakikisha pamoja na kusikia, nitaendelea kumonea na hili neno hatalifanyia kazi, amelisikia, ataliacha hapa hapa humu humu na atabaki vile vile. Ndivyo wengi tunavyokuwa. Lakini kumbe baada ya sasa ulikuwa unatakiwa uyachukue ya maarifa alafu uyafanyie kazi vile vile kama ulivyojifunza, vile vile ulivyosikia. Amen. Ndio. Kwa hiyo vile vile, kwa sababu wako wanasikia, hao wanaokutesa, hao ambao wanakufanya wewe unaumwa, si ni mtu ambaye unaugua kichwa, au si una tatizo gani, labda kwenye kiuno au tumbo au ni mgongo, tatizo lolote lile ulilo nalo, wao wamekaa hapa sasa hivi wanasikiliza. Wanasikiliza, hebu tuone basi. Tuone itakuwaje huyo mtu, kwani leo mara ya kwanza kusikia huyu bwana, mimi si naye tu.
Anakuja, anaingia, anasikia, anatoka, tuko naye. Anaingia, anasikia, anatoka, tuko naye. Leo chukua hatua. Leo chukua hatua. Unajua, ongea nao hawa wanasikia. Zungumza nao wanasikia. Wengi hatutaki kuomba, tumefungwa, hatuombi, hatutamki maneno. Hatutamki maneno. Wewe tamka maneno. Zungumza na Ibilisi. Mwambie Ibilisi, wewe mwenyewe ni shahidi. Leo nimeambiwa jinsi ambavyo kumbe wewe unanionea. Lakini leo janja yako nimeijua. Ulikuwa unatumia milango kuingia na kunitumikisha. Sasa leo kwa jina la Yesu hiyo milango ninaifunga. Kwa jina la Yesu hutaendelea tena kupita kwenye hiyo milango. Kwa sababu Yesu alikuja na alidhihirishwa ili kuzivunja kazi zako ndani ya maisha yangu. Sasa kwa damu yake Yesu, leo uovu wangu wote ninauacha, ninatakaswa hapa na milango yako inavunjwa leo. Kila namna ulikuwa unanionea, leo milango inaharibiwa. Damu ya Yesu inanisafisha na kutakasa na kuharibu milango yako yote, maana yeye alidhihirishwa kuzivunja kazi zako. Na leo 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 kazi zako lazima zivunjwe, kazi zako lazima zivunjwe. Leo zinavunjwa kazi zako, maana neno la Bwana limetamka maneno haya, maana neno la Mungu limetamka maneno haya, na neno la Mungu ni kweli, limehakikishwa. Mungu si mtu aseme uongo. Hili neno limehakikishwa kwa ajili ya maisha yangu. Leo kazi zenu zinavunjwa. Leo ni mwisho. Leo mnaondoka. Wewe unayenitesa, wewe unayenitumikisha, wewe ambaye unanifanya mimi naonewa, leo mwisho kunionea. Come on. Leo mwisho kunionea. Leo mwisho kunionea. Mapepo leo mnaondoka. Mapepo leo ni mwisho. Sijawaona watu wanaoomba namna hiyo. Mkiambia omba, Bwana asante, Yesu, Yesu. Mtu anazunguka zunguka tu namna hiyo. Wewe huwezi kufunguka. Huwezi kufunguka namna hiyo. Yachukua maneno haya vile vile kama ulivyoyapokea, vile vile ulivyoelewa, alafu njoo nayo sasa wewe mwenyewe. Anza kutamka, anza kuomba, anza kutamka, anza kukiri. Ambia mapepo hamwezi kukaa. Ambia mapepo leo ni mwisho, leo ni mwisho. Amka pale ulipo, simama pale ulipo, simama pale ulipo. Njoo mbele za Bwana sasa, waambie mmeshikia, mmeshikia. Neno hili ni kweli, neno hili ni kweli. Hamwezi kuendelea kukaa ndani yangu, hamwezi kuendelea kunitumikisha. Wewe ugonjwa, wewe unayeshika mguu, ni kweli, ni kweli ulikuwa unanitumikisha, lakini leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, hiyo milango mlikuwa mnaitumia, hiyo milango mlikuwa mnaitumia, hamuwezi kuendelea kuitumia tena. Kwa jina la Yesu alidhihirishwa kuzivunja kazi zenu. Hizo kazi leo zinavunjika vunjika, zinavunjika vunjika kwa jina la Yesu. Ninyi mnaoniletea mikosi, ninyi mnaonitumikisha, mnaniletea magonjwa, siwezi kufanikiwa, mmenifunga, siwezi kufanikiwa, mmenifunga, sina kazi, sina kazi. Kwa jina la Yesu, hiyo milango yenu ya mikosi, hiyo milango yenu ya laana, leo ninaiharibu, leo ninaibomoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nani ninyi mnaonionea? Ninyi mnaonionea, leo ni mwisho kunionea, maana habari zenu zimewekwa wazi. Neno la Bwana limenena maneno haya, nimefundishwa, nimepokea, nimepokea maarifa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Makofi kwa Yesu.
Amen.
Makofi kwa Yesu.
Ongeza makofi kwa Yesu. Ongeza makofi kwa Yesu. Simama kwa miguu yako. Ongeza makofi kwa Yesu. Ongeza makofi kwa Yesu. Ongeza makofi kwa Yesu. Ongeza makofi kwa Yesu. Sijaona watu wanaomshangilia Bwana.